Pigwa na watu wengi sana, walikuwa so chini ya watu 8.
Alizimia, tukanyimwa na simu, tukaambiwa tuondoke.
Watutazame kwa namna nyingine sisi wasichana au mabinti wote wa jamii hizi za kifugaji hasa Wamasai.
Hali gani mfuatiliaji mzuri wa taarifa mbalimbali kutoka katika kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Huu ni mwendelezo wa taarifa tuliyoitoa siku ya jana Disemba 20 mwaka 2022 inamuhusu binti mmoja kwa jina la Grace Mollel, mkazi wa Simanjiro, lakini aliolewa katika wilaya ya Monduli mkoani Arusha. Katika mahojiano hayo ya siku ya jana Disemba 20 mwaka 2022 alidai amechapwa viboko kikatili na wanaume 8 ndugu wa mume wake huyo Dani Kalanga katika maeneo ya wilaya ya Monduli, ambapo alikwenda kumjulia hali mtoto wake aliyepata taarifa kuwa mtoto wake huyo anapitia manyanyaso makali kutoka kwa ndugu wa mume wake. Leo Disemba 21 mwaka 2022, Daily News Digital imefanya jitihada za kumtafuta Dan Kalanga na lengo kubwa ni kupata upande wa pili wa shilingi. Je, Dani anayafahamu haya na ndiye yeye kweli alitoa ruksa hiyo ya mke wake kuweza kuchapwa viboko hivyo? Huyo hapa ni Dani kwa njia ya simu anatanabaisha hayo vyema.
Sijui hizo taarifa mimi wala sielewi, kwa sababu mimi mwenyewe sipo nyumbani.
Lakini Grace Mollel unamfahamu?
Ndio namfahamu.
Kwa sasa hivi yuko wapi akiwa kama mke wako?
Mimi namjua kama yupo shuleni, alirudi kwenda kusoma. Alinikataa, akawa amesema kwamba siko tayari kuendelea kuwa na mimi, tukakubaliana, tukazaa, akawa mke wangu. Kaja ikatokea sasa hizo nani broken kwamba yeye kuna mwanaume mwingine amekubaliana naye ambaye amempenda hiyo. Nadhani sasa mimi nikawa nimepigwa chini, basi akaondoka akaenda kwa wazazi wake. Baadaye mimi nikamfuata kutokana na mila zetu zinavyoruhusu. Familia zote mbili zikaenda kukutana, wakatukutanisha wote wawili, akakubali, akakiri mbele ya wazazi wote kwamba mimi siko tayari kuendelea kuwa na Dani.
Ameonekana akiwa na majeraha makali sana, na baada ya kuulizwa akasema amepigwa na ndugu zako wakiwa wanaume 8 na wewe ndio ulitoa amri hiyo jana.
Mimi huwa nilipata taarifa kwamba aliendaga shuleni na yeye alienda kupigwa nyumbani akiwa anaenda kufanya.
Alisema alikwenda kumwangalia au kumsalimia mtoto wenu.
Mimi hajanipa taarifa mimi, kwa sababu mimi ndio mume wa mtoto, mimi ndio baba ya mtoto. Angenipa taarifa kama baba kwamba ninaenda pale, ningemhakikishia kwamba usalama angekuwepo, kwa sababu hata mimi mwenyewe sijui.
Taarifa kutoka kwa ndugu zako zinasemaje mpaka muda huu?
Siwezi kuzungumzia chochote kwamba labda nina taarifa wakati sina taarifa kutoka kwa ndugu zangu. Labda yeye nimuulize kwamba alienda nyumbani lini, kwa sababu mimi sina taarifa kwamba alienda nyumbani. Kama mzazi mwenzangu angenipigia simu, bana, mimi naenda nyumbani kwenda kumwangalia mtoto, alafu na mimi nijue kwamba siku hiyo fulani mzazi mwenzangu anaenda nyumbani kumwangalia mtoto.
Ndio.
Anajua mtoto yuko wapi na anajua yuko mkono salama kwa sababu yuko kwa baba yake.
Okay, amelalamikia pia matunzo bora ya mtoto wenu kuwa hayapati kama inavyostahiki pale nyumbani. Ndicho sababu ambayo yeye ilimfanya aende akasalimie na kumwangalia mtoto huyo. Hili lina ukweli kwa kiasi gani ukipata taarifa kutoka kwa ndugu zako pale nyumbani?
Angenitaarifu mimi baba yake apate taarifa kutoka kwangu mimi kwamba je, mtoto ana shida gani, na angeniuliza niona mimi ndio ninayeweza kutoa majibu kamili. Je, mtoto anaendeleaje? Na kwa sababu mimi ndio nayekaa na mtoto na mimi ndio baba ambaye namlea na mimi ndio naijua kwamba matunzo yake. Kwa hiyo kwa kweli angeniuliza mimi kwanza, kwa sababu akiniambia hivyo atakuwa ananionea. Ndio.
Alikuwa anadai kuwa wewe pia ulikuwa ukimnyanyasa na ulikuwa ukimpiga zaidi. Ndiyo sababu kubwa ya yeye kukuacha na kuondoka.
Mimi ningependa hilo swali kwamba wazazi wake, kwa sababu Grace ana wazazi wote wawili, ana baba na mama, na mimi sikuja kumchukua barabarani. Sheria za kumuoa mwanamke zipo na zinajulikana. Hata sisi wenyewe kwa nani zetu za kimila zetu, unamchukua mwanamke na unamlipa mahari. Huwezi kwenda kukaa na mwanamke huja kufanya makubaliano yoyote. Siku hiyo aliporudi kwa baba yake, mimi nipate taarifa pia kwa baba yake kwamba je, siku hiyo alipofika nyumbani alikuwa na jeraha lolote? Je, na mimi pia kwa nini wakati huo sijachukuliwa hatua basi kama alikuwa nimemnyanyasa? Mimi sijawahi kumnyanyasa wala sijawahi kumkana hata mbele ya baba yake na mama yake. Ni siku hiyo mara mwisho kuulizwa mimi swali la mwisho kama Dani, niliambiwa, je, wewe uko tayari kuwa na mke wako na familia yangu yupo pia pale? Nikasema ndio, mimi niko tayari. Lakini yeye alisema kwamba Hayuko tayari kuwa na mimi.
Dani, inadaiwa kumwoa kwako pia inaarifiwa kuwa wewe ulimrubuni akiwa anasoma.
Hapana, Grace ni mtu mzima na alikuwa ameshamaliza shule, alikuwa yuko nani hizi kozi short course za computer za nani za hizo short course, kwa sababu zilikuwa zimejumla si nani. Na baada ya kukutana na mimi alikuwa anajielewa, tulikubaliana kwamba tunamuoa, na ndio maana nikafika nyumbani kwao kutoa mahari. Hata mimi sio katili, hata mimi ukiniona siku nyingine utajua tu, kwa sababu saa nyingine huwa najua nani yetu tumewapa wadada kipaumbele kikubwa sana. Sasa hiyo kipaumbele wanatumia vibaya, kwa sababu wanaona kwa sababu sisi hatuna shirika la kukimbilia sisi wanaume. Kwa hiyo wanaona tu kwamba wakitukosea wao ndio wao wa kwanza kwenda kutoa malalamiko. Kaka, mimi sijawahi kufanya ukatili wa aina yoyote, na hata kwa mfano ukikuulizia habari zangu popote pale, mimi ni mtu ambaye siwezi kufanya kitu ya namna hiyo. Namtambua pia kwamba ni mwanamke, ana haki. Siwezi kufanya hivyo. Na kaka, mimi ni mtu pia ambaye kidogo nimeona elimu. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu ya namna hiyo.
Huu ni mwendelezo tu wa taarifa hii. Sehemu ya kwanza umeweza kumsikia Grace Mollel akitoa malalamiko na tuhuma dhidi ya mume wake Dani Kalanga na ndugu zake. Sehemu ya pili umesikia utetezi wa Dani Kalanga. Tutafanya jitihada za kutafuta sehemu ya tatu, ambayo sehemu ya tatu yetu itakuwa dawati la jinsia mkoa wa Arusha. Je, wamezipokea taarifa hizi? Wamepimaje? Nini hatima ya haya yote? Endelea kuwa nasi katika siku ya kesho, inshallah tunaweza kuleta mahojiano hayo. Mimi naitwa Apollo Benjamin Kiiti. Hiki ni kituo pendwa zaidi katika maudhui yake Daily News Digital. Asante, endelea kuwa nasi kila wakati.